Hadi leteni simu yangu juu atakasirika
No, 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 no,
Ah ah.
sana.
no, no.
Sasa mmekuja kupigana ama bro?
Ah, ah, bro.
Acha bro, cheki. Wewe jitoe kwanza bro. Bwana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, of course your number one truth maker. Na leo nikiangalia pale naona ma couples na deni nifike pale nisikize kama wanapendana ama ni kudanganyana. Anyway, let's go. Yo bro, semaje?
Yeah, man. Poa poa.
Naona mko busy.
Yeah, manzee vibaya sana.
Okay, like mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na unajulikanaje bro?
Mimi naitwa kama Jesse ama yeah, nje tu Jesse.
Naitwa kama Jesse.
Yeah, Jesse.
Na unajulikanaje mwanadada?
Samira.
Wallahi wewe ni mrembo.
Aya, asante.
Like niwaulize mna date ama nyinyi mabeshi?
Actually we are not dating. We are about to get married.
Bro mazi. Like huyu jamaa anaongea ukweli, mna date ama mnakaribia yani kufanya harusi tuseme?
Yeah, it's true, we are getting married.
It's like huyu jamaa ni hadanganyi yani.
Aya, hadanganyi.
Like sasa bro nikuulize mme date for how long?
Tumedate like for now, this is our fifth year and we are looking forward for our sixth year we do our wedding.
Oh my goodness. Ni ukweli 6 years. Like mme date for that long.
6 years. Yeah.
Like niulize kwa mapenzi yenu sasa mnakuanga na changamoto gani? Acha niulize mwanadada, unajua wanaume mnapenda kudanganya sana, si ni kweli?
Ladies first.
Ladies first.
Yeah.
Like kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Okay, like personally, sasa unajua girl child. Like as per me, he's a MC and everything. So insecurities inaingilia pali ameenda show, ujue amekuwa na nani.
Or like ngoja ngoja kwanza nikuulize. Huyu jamaa ni MC?
Yeah.
Oh my goodness, bro unakuanga MC?
Yeah. And
Naona nimesikia hiyo sauti mazee, ni nzito msi.
shukran tu sana.
Like wewe ni MC wa mashows ama nini? Unajua mimi sielewi meaning ya MC bro.
MC ni yeah, I do my shows, MC, hype, content creation, show host, yani hizo zote niko hapo.
Like nikuulize sasa akienda kufanya show na feel like
Yeah, una feel insecurities and stuff. Yeah.
Like nini nakufanya na feel insecure?
Maybe ako na dem mwingine na si mimi.
Bro, nikuulize ukienda kwa show maze, ukienda kwa MC kwa hizo mashow, kuna vile unachezanga dem yako chini ya maji ama unakuanga msee faithful?
Unajua kuna hii gengeton inasema kwa kila gari kuna makanga wake. Unaona, lakini saa for me nakuanga na gari yangu personal car.
Like wewe ndo gari yake ama kuna gari ingine?
Yeah.
Sa as for me siwezi jua, but yeah.
Lakini kuna vile una feel ni wewe. Like tuseme out of 10% una feel ni wewe ni which percentage?
10 out of 10.
10 out of 10. Mimi kuna trust hapo bro.
Vibaya sana.
Like sasa wewe ni wake na yeye ni wako.
Sisi ni wa wetu.
Mazee mko fiti mbaya. Like sasa nikuulize, like mnashare simu ama simu ya mtu ni za no go zone? Acha niulize mwanadada. Bro, kuambia kusema.
Yeah, tuna share. Like I know his password, he knows mine. Yeah, tuna share everything.
Like sasa kila kitu yenye huyu jamaa na own ni yako. Bro, ni ukweli ama?
Yeah, hapo ni ukweli, but to add on that, like for me I believe that a lady anaweza chukua simu yangu, kaa yeye anaweza chukua simu yangu whenever she wants, but for me like I trust her and there is no need kuchukua simu yake.
Like nikuulize, unampeanga simu yako vile akihitaji unampea tu?
Yeah, like mostly unapatanga nimepigiwa simu kama nataka kuitwa event usiku, na huyo ako hapa sema babe weka loudspeaker, can I see your phone, who was that? Such kind, so unaona no need nampea, we fanya vile utafanya. Yeah.
Lakini nikuulize mwanadada, huyu chali yako anapigiwa simu masaa ngapi hivi? Sijui amesema usiku hadi unamwambia eka loudspeaker.
Yeah. Juu sa unajua like usiku sioni mbona afanye job usiku, but sa juu yeye ni MC, we have to understand everything. So nakuwa that insistive person.
Kweli bro. Enyewe ukiinsist na kwa fiti. Bro, it's like unapendwa mbaya.
Yeah, tunapendana vibaya sana actually.
Like ka nakwambia hadi uweke loudspeaker, though ni kama kuna vile na feeling insecure na wewe.
Yeah, but you have to understand these lady daughters of Jezebel. Ni wale wale, lazima tuwaelewe.
Lazima uelewe.
Yeah.
Like wewe nikuulize bro, kwa hii mapenzi yenu ni changamoto gani umepitia?
Hey, Buddha. Hapo sasa ndo like sema unajua kwa kila kitu lazima kuwe na ups and downs. So like unapata ameenda place akitoka job, unapata pia boss wake there was a time alikuwa anamtaka, so unaona it was an issue but we sorted that out and everything is back to normal.
Umesema story ya boss. Boss wako alikuwa anamdai ama?
Yeah. Yeah, boss wake like unapata amemtumia, kuna siku alimtumianga like 3500 ati hiyo ni ya supper. Like I was like, bro, kwani mi nafanyanga kazi gani kwa hii nyumba?
Like nikuulize, una provide ama
Yeah, you look, tuna share do. Yeah, alafu unajua saa like Kuna vitu zingine manzi yako ametumiwa do all of a sudden.
mnaokoleana?
Hii pesa si mshahara. Hii do si ati udem ni kiwete, si ati ni msick, si ati ana ni orphan. Like all of a sudden, unajua like vitu za bure kwa hii dunia kunanga. So there must be a reward hapo mbele.
Like nikuulize, huyo ndo uliambianga jamaa huyo boss wako anakudai ama huyo jamaa ndo alikuja kurealize?
Yeah, ni mi nilimwambia juu unajua lazima kwa couples trust issues zikuje. So lazima nimwambie everything that happens.
Eh bro, si mapenzi yenu ni real mazi. Hakuna kuchochana yani.
Yeah, kuna.
Like sasa nataka niwa request kitu moja, sijui kama mnaweza kaa willing mfanye ama unaonaje?
Yeah, tunaweza.
Juu nyinyi ni macouple tumesema you share everything, si ndio bro?
Yeah.
Like sasa mko na simu zenyu hapa.
Mm.
Like sasa nataka umpe yako na yako kupee yake, alafu tupitie kwa messages, WhatsApp, Instagram, everywhere tuone kama kuna mwenye anadanganya mwingine kwa mapenzi. Unaonaje bro?
Mi niko sawa nayo, I have no problem and yeah, mi yangu I can.
Like wewe mwanadada unaonaje?
Yeah, iko sawa.
Uko free?
Yeah.
Sasa bro, naomba utoe simu yako. Unaweza geuka hii side, acha nikae katikati ndo mambo ikienda vibaya msi kuja hii side bro. Like mambo ikienda vibaya ndo usilete noma, si ndio? Like hii ni ya nani simu?
Hii ni yangu.
Hii ni yako. Na yako iko wapi?
Iko hapa.
Eh, nataka sasa mu exchange hii simu. Ni kama ume tense tense huko unadai kumpea. Yaani umetoa na ukairudisha kwa mfuko.
Ah, ah, mi niko sawa.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Like hakuna kitu najua kama kuna kitu mbaya unafanya.
Mm-mm.
Like bro, hakuna kitu mbaya umefanya.
Niko chonjo.
Unajua hii kitu. Okay, let me warn you. Like kama kuna kitu mbaya umefanya, sitaki tuanze kuangalia angalia kwenda ndani.
Yeah.
So kama unajua kuna vile unamcheza chini ya maji na jui, ni heri useme sahi juu ukipatikana inaweza leta noma kwa mapenzi, si ni kweli?
Yeah.
Sitaki ni ruin ya mapenzi, si ndio?
Yeah, kabla tuanze naweza confess kitu. Babe, I'm sorry last night kuna dem nilitumia 10K, mamake alikanyangwa na tuktuk. So I'm very sorry sikuwa nimekwambia hiyo, just in case upate hiyo message kwa M-Pesa.
Sawa. Like wewe kuna kitu unaweza confess.
Ah, ah, simu yangu iko clear.
Wewe uko fit.
Mm.
Like vile umesikia alikuwa ametumia jamaa pesa, una feel aje? Dem, si jamaa hadi exactly, ni dem alikuwa ametumia do.
Like sasa si ako responsible. Hiyo iko sawa, mi sina shida.
Oh, sawa. Like sasa nataka bro tuanze na si, hii ni yako, si ndio?
Yeah.
Nataka mswap. Mpe hii na yeye akupe yake. Yeah, like sasa tunaanza na gani? Suggest tuanze na yako ama tuanze na yake? Acha mwanadada aseme, si ndio?
Tuanze na yangu.
Tuanze na yako.
Mm.
Tuanze na ya nani?
For me, I don't know the mbona hiyo feeling iko, but no prefer tuanze on mine then tumalize na hii.
Sasa mimi acha ni change hiyo story. Tuanze na yako, si ndio?
Yeah.
Tuanze na yako tuiangalie then ndo tuende kwa ya mrembo wako. So naomba tufungulie simu password ama anajua jamaa wako anajua password?
Eh, yeah, najua.
Eh, bro unajua password?
Yeah, nishafungua already.
Like tuanze na yako ama yake?
Sasa tuanze na my phone.
Acha tuanze na yako.
Yeah.
Sawa, tuanze na yake.
Sawa.
Fungua hapo kwa message. Bro, songa karibu hivi useme tumeweka kitu kingine different kwa messages. Tuanze kwanza na unajua hawa sasa wanakuanga wajanja. Hebu enda hapo kwa status. Ehe, na kwa status privacy. Tuone kama amekuhide. Eh, ameweka zote.
Mhm.
Hebu finya hii icon. Icon iko fiti. Bro, hebu tuwekee hii pattern ama naijua. Hii pattern ya penye umeficha chats. Hadi hakuna kitu ulikuwa umeficha bro. Kwani mbona unaweka kitu na mbona unaweka password na ufichi kitu?
Unajua sometimes mtu akinunua simu like nikanga kitambo when I was buying the phone.
Ama ulikuwa unajua kitu ilikuwa huko ukasafisha mapema mapema?
You know, kila mtu change as the days zinaenda.
Ehe, tuendelee kusoma hizo chats. Huyu nani umesave love bro?
She's there.
Ni wewe amesave love.
Mm.
Hebu confirm number. Lakini si hiyo DP naona si yako.
Yeah, it's my number. Yeah, nimeweka anime.
Oh, sasa naona huyu jamani kama hakuchezi.
Mm.
Hebu tuendelee kwenda chini. Princess bro, princess ni nani?
Princess, she is my younger sister.
Oh, eh, si unampenda.
Yeah.
Like unajua usisa kama ni kutuchocha na tuchocha.
Yeah, namjua.
Unamjua?
Mm.
Oh, sawa. Like sasa hii ni kama iko genuine. Twende kwa yako sasa.
Mhm.
Sasa nataka tukaribie tuangalie sisi wote kwa pamoja. Tunaanza na messages ama Instagram ama WhatsApp bro, una suggest gani?
For me na suggest tuanze na IG then messages, then we can finish up with WhatsApp.
Oh, so like manzi yako anapenda Instagram sana.
Sana sana unampatanga tu like always active.
Eh, wewe unapenda IG sana.
IG sana.
No wonder mademu warembo wanapenda IG. Hutumiangi FB, si ndio?
Ah ah.
Eh, bro umesikia? Ah, ah, unatumiangi FB bro.
Eh, buda.
Unajua,
Acha tulenge hiyo.
Tulenge hiyo.
Sasa tuanze na IG. Ndio tuende na WhatsApp, si ndio? Tuende kwa hizo ma DM. Ebu hii ni gani? Ah, huyu ni dem amemtext. Jamaa alikuwa amekuitisha picha ukamlenga. Tuendelee. Ah, hii iko clean. Au uko clean eh? Hebu tuingie WhatsApp. Bro, na tense ni kama like una feel dem yako anaweza kucheza ama.
Eh, unajua kuna dalili ya mvua ni mawingu.
Yaani kwani umetense aje? Juu umesikia ameomba picha ni.
Lakini najua niko confident, so I know like she's not cheating because I trust her. So let's go to messages, then we finish.
Lakini yeye kuna vile amelenga kwenda nyuma bro. Like umeshtuka, mbona utaki kuangalia?
Angalia, sina kitu ya kuficha.
Oh, sawa tuingie kwa messages bro. Hizo za WhatsApp.
Messages. M-Pesa.
Ay, M-Pesa hiyo ni. Hebu soma hiyo message.
You have received 13,800 from Brian Okinda. Babe, who is Brian Okinda?
Like huyo ni wewe ama ni nani?
Ni employer wangu.
Oh, like sasa yeye ndo amekutumia pesa ya kazi.
Yeah.
Oh, tuendelee zingine bro. Hayo ni Safaricom. Tuende chini.
You have received 7,000 from
Johnston Okech.
Who is
Johnston Okech ni nani?
Ni kazini yangu.
Ah. Uko sure ni kazini yako?
Mm.
Sa bro ni kama it's like anapenda kutransact, ako na wase wanamuokolea sana.
Yeah, transactions
Kuna vile umeanza kutense bro. Yaani umesikia na
No, I'm okay, I'm okay, I'm very fine.
Eh?
I'm very fine.
Uko fiti, tuingie WhatsApp, tuingie WhatsApp bro.
Put your fingerprint.
Za kuwekea fingerprint bro.
Okay, no Oh, yeah.
Oh, ni password. King of my heart, who's that? Ah, hiyo DP naona ni yako bro.
Yeah.
Nimeona dread hapo nikajua tu ni wewe.
Yeah, that's me.
Wait, heartbeat, who's that? Hebu zoom. What the fuck? Heartbeat nani naona is a different man.
Ni mtu tu.
Like heartbeat, heartbeat bro. Like umeona kitu imeandikwa kweli vizuri?
Wait,
Acha kutetemeka mikono bro, acha kutetemeka bro.
let me confirm the number. Babe, this is not my other number. Who is that bitch?
Heartbeat nani like
Si ile namba yako ya Telcom.
Babe, hii 26 is Safaricom.
hii ni namba ya Safaricom 0726.
Sijui hiyo ni nani.
Like bro nikuulize, hii simu umesema ni ya demu yako ama ni ya nani?
Yeah, this is our phone.
Like amesave nani? Umesave, unajua sitaki tufungue hii chat, labda inaweza leta noma. Like heartbeat ni nani?
Ni mama yangu.
Heartbeat ni mamako na naona hapa ni DP. Si ni jamaa bro.
Like nowadays your mom akona ndevu.
Zi.
Your mom
Ama ameweka picha
Aya, ameweka picha brother yangu.
Like bro unaweza pata ni brother yake. Ujuangi ma brother zake?
Brothers zake I think hakuna mwenye ako na smartphone saa hii, wote wako shule.
So hakuna mwenye tuseme hakuna mwenye amemea ndevu in short.
Yeah, wote wako
Umeweza kudanganya ama ama ni step brother yako?
Iko ajui Ya watu kao sasa.
Yaani kitu namwambia ndo anasema like okay, tufungue conversation juu like tuone hiyo heartbeat iko na nini.
Yeah.
Ai.
Iko na nini?
Hebu angalia, ndo maana nilikuwa nakwambia uangalie. Hii picha umemtumia kama uko half naked ni ya nini? Umevalia, naona hapo umevalia tu bra.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Bro, kwani mimi ndo sioni?
I'm even babe. What's this? Why are you sending him pics?
Unaona shingo yangu hapo?
Babe,
Unaona kutoka hapa juu? Huyo si mimi.
babe, najua bra zako zote.
Like acha nikuulize. Bro, ati umesemaje?
Najua bra zake zote. Babe, this babe. Like you want to mean that huu ni beshte yako, hii ni picha ya beshte yako ulimtumia.
Si
Like bro, ngoja nikuulize. Hiyo bra ni yake ama ni ya nani?
Hii ni yake. I guess ndo amevaa hadi leo babe. Remember in the morning? Remember babe.
Like nikuulize, si useme tu ukweli.
Aha.
Unajua hiyo ni conversation ya kwanza tumeona tu umemtumia picha na ni half naked. Like who's this? Unajua ni heri ujibonge tu useme tu ukweli.
Okay, like kusema ukweli, this is my other person.
Oh my goodness. Like bro, ulikuwa unajua ako na mtu mwingine?
Like how do you mean by your other person?
By the way, unamaanishaje ukisema your other person?
Yeah.
Okay, like sasa akishinda job, mi siwezi jua ako na nani, so I have another person. Like so unaelewa, sasa akiwa na side chick, mi niko na another person.
Oh bro, like unadai kusema this is your another man.
Yeah.
Oh my goodness.
At least yeye ananipea time yake most of the times. Yeah.
Like ushiambia jamaa wako kuna another man.
Siwezi mwambia.
Like bro, pia wewe kuna dem mwingine ama?
Bro, umeona simu yenyewe? I have no other girlfriend. Yani babe, mpaka tunapanga harusi, harusi, sisi uko na mwanaume mwingine, so like you have wasted my 5 years.
Like sasa mbona unafanya mwingine hivyo?
Okay. Like in a way, pia mwenye ametumia hiyo 10K nitajuaje ni like just a person or something?
Bro, so
Wamerelate aje sasa?
hebu tuendelee kusoma hii conversation. I'm sorry honey, I didn't come today. But I think you'll enjoy it like last night is. Ai fuck.
Wait.
Eh, ngoja. Like nini alikuwa ameenjoy last night?
Si tulikuwa video call.
Bro, unaona ni mambo na video call ama?
Eh, hiyo ni video call. Hadi leteni simu yangu juu atakasirika
No, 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 no,
Ah ah.
sana.
no, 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 no.
No, no, no.
No, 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 no,
Like ngoja.
Atakasirika sana.
no.
Like acha najua tumekuja kusafisha ma streets. Nataka nijue kama kuna kitu mbaya, ni heri useme saizi.
No, achane na simu yangu.
No, no. I'm not giving you no, bring.
Shika yako.
Like
Yeah, bring mine.
Hata nakaa na zote.
bro, hebu
Hauwezi kaa na zote.
Nakaa na zote.
Mbona?
Mbona unakasirika? We have been dating, we have been dating for 5 good years, ndio?
It's my phone. Aha.
Cheki mwanadada, hufai kukasirika juu hakuna kitu mbaya tumeona so far.
Okay, sawa.
So nataka tuendelee kuangalia kwenda chini, lakini
No, asiangalie vitu zangu. No.
mbona kataa?
Mbona sasa angalie?
Si umesema you trust each other?
Hatujakataa tunatrustiana but no.
Like bro, unaona tuendelee kuangalia ama tufanyaje?
Investigation must continue.
Wallahi ufanye poa. Bro, so geuka hivi ndo usijaribu kumnyang'anya simu. Unajua tuko kwa kamera wallahi.
Okay, sawa, sawa.
Like, tuendelee kuangalia hizo messages.
Wait, babe. What's this? Like, you told me that.
Si ni nguo yenye alinibuyia?
Kwani unadai kusema huyu jamaa si submissive ama?
Ah, si huyo alioffer kunibuyia nguo fulani but he wasn't able to buy it for me.
Bro, labda you don't know how to provide for your lady ndo maana nakucheza.
Bro, wait. Udem akiitisha kitu, I'm always there for her. Hata akisha nguo ya 10K.
Like sasa utafanyaje? Juu hii story naona umeanza kumcheat na sitaki tuendelee kusoma hii conversation yako.
Juu ya nini sasa? Okay, sitaki kumheartbreak more than this, si ndio? Okay, hadi hiyo wedding to cool off tu ishe hivyo.
As in unadai kuachana hiyo story ama?
Eh, tuachane na hiyo story.
Ay, like bro itakuwaje? Are you willing mwachane na udemu ama? Mi nataka tukilie kwanza hii story maze. Hii conversation naona tunailenga sana. Hebu tuendelee kwenda chini.
Hapana, si tuachishe hii kitu.
No.
Hapana, nataka tuendelee kusoma tujue kuna nini kwenda huko chini. Hebu soma hii bro. Na iko in bold.
Wow.
I think 12 rounds are better than 3 that you gave me last time. What the fuck bro?
Babe.
As in hizo 12 rounds unamaanisha nini?
Like,
Eh, mi sijui like Ni mimi
Si wewe ndo umetext na umemwandikia.
yeah.
nimemtext.
Acha kujifanya walai.
Okay, like hii maybe alinibeba na hiyo gari yake. Like 12 rounds.
Well, hizi 12 rounds unaona ni za gari ama kuna vile na
Kunanga 12 rounds za gari bro. Like,
Sa like jaribu tuseme tu ukweli, si useme tu ukweli. Like unacheza huyu jamaa in the real sense, ndio? Mbona mcheza sasa?
I'm playing him, but hiyo 12 rounds ni ya gari.
Bro, unaona ni ukweli ama hii story ina?
babe, so you mean like umekuwa ukifanya hivi how long?
Ah, ngoja kwanza bro, sitaki uanze kujama, acha kukaribia dem bro.
Ngoja. Ah ah.
Hii ni kitu yani sitaki.
Tumechanga do ya, bro, ngoja. Tumechanga do ya harusi. Tumechangiwa in fact, eh? Tufanye harusi because tumekaa kwa hii nini relationship 5 years, this is our 6 years. No. Then babe, this ni shit gani?
Ah, bro, acha kukaribia dem walai.
Ah, hautanikujia hivyo.
Ah, ngoja bro.
Sitakujibu kwa nini?
Ah, ngoja bro,
Hautanikujia hivyo.
Like this shit.
cheki. Bro umekanyaga simu walai.
This shit.
Bro, cheki haiko ifanywe hivyo bro.
No, udem amekuwa
Like bro,
Ah,
akinicheat, no.
acha kushika dem bro, acha kufanya hivyo.
tutapigana saa hii.
Cheki bro, acha kushika dem hivyo walai.
Hata ana manners. By the way, ana manners.
Like ai bro, sasa mmekuja kupigana ama bro?
Ah ah, bro.
Acha bro, cheki. Wewe jitoe kwanza bro.